Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 9 au mfululizo wa 9 wa somo hili tangu tulipoanza kujifunza. Na historia ya maisha inaanza tangu mtu anapotungiwa mimba, halafu inaendelea katika siku ya kuzaliwa, halafu inaendelea katika kukua kwake, halafu inaendelea mpaka katika kiwango ambacho umefikia sasa. Kwa hiyo dakika 10 zilizopita ni sehemu ya historia katika maisha yako. Na historia ni kitu cha muhimu sana kwa sababu ndani yake imebeba sura au imebeba profile nzima ya maisha yako. Kwa hiyo tukitaka tukujue wewe ni nani, tutaangalia historia yako. Tukitaka tujue unatoka wapi, tutaangalia historia yako. Sasa historia inawindwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu katika ulimwengu wa mwili na nyama na damu na mfupa, historia ni kitu ambacho huwezi ukakibadilisha. Ipo jinsi ilivyo. Lililotokea limeshatokea, na shetani anaitumia hiyo kama kigezo cha kupitisha vifungo, cha kupitisha uteka, kwa sababu anajua akikufunga kwenye historia huna namna yoyote ya kubadilisha. Lakini kwa namna moja au nyingine, na kwa ujasiri kabisa, ninasema shetani amepigwa chenga ya mwili, kwa sababu analitizama jambo hilo na anaelekeza vita yake katika mwili huu wa nyama. Kweli katika mwili wa nyama huwezi kubadilisha historia, lakini kiroho ndani ya Kristo Yesu historia inaweza ikabadilishwa. Na ndio maana Mungu ametupa somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeshapita kwenye kipengele cha kutungiwa mimba na tukapata nafasi ya kuomba, na tumeanza kuangalia kipengele cha pili ambacho ni siku ya kuzaliwa au historia ya kuzaliwa kwako, historia ya siku ya kuzaliwa kwako. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni, na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko haya, shetani anaonekana katika picha au katika sura ya joka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 1, unamwona pia shetani akitokea katika sura ya nyoka. Sasa ni muhimu sana kukumbuka kila wakati ya kwamba shetani ni roho, na anapofanya kazi kama roho anakuwa anao uwanja mpana sana wa kufanya vita, kwa sababu akiwa katika roho anaweza kwenda popote anapotaka na kwa wakati wowote, na vita yake kubwa anaielekeza kwa wanadamu wanaotoka mbinguni, wanaoshuka kwenye matumbo ya mama zao kama mimba, ili awawinde katika siku ya kuzaliwa kwao. Na hii roho ya joka ni roho ambayo inatenda kazi mpaka leo hii, na inatenda kazi ndani ya watu. Sasa kwa sababu inatenda kazi ndani ya watu, na kwa sababu shetani ni roho, maana yake ni hii: unaweza ukakutana na mtu pengine ni Mkristo, lakini ndani yake anaweza akawa ana roho ya joka inayotenda kazi. Anaweza akawa ni mwanaume, anaweza akawa ni mwanamke, lakini ndani yake roho inayotenda kazi ni roho ya joka, ambayo kazi yake ni kuua cha Mungu, kazi yake ni kuharibu cha Mungu, na kazi yake ni kumeza cha Mungu. Kwa hiyo maandiko yanapotuambia hapa kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, maana yake ni kwamba hii roho ya joka inaingia ndani ya miili ya watu, halafu inawapa maelekezo ya kuua, inawapa maelekezo ya kuharibu, inawapa maelekezo ya kumeza watoto au uzao unaotoka katika tumbo la mwanamke. Ngoja nikupe mfano. Mfano wa kwanza, roho ya joka ilianza au ilikuwa inatenda kazi kwa mfalme wa Misri anaitwa Farao.
Kila mfalme huwa anavaa ile crown hapa kichwani. Ukiangalia ile crown au ile kofia kwa lugha ambayo kila mtu anaweza akaelewa, ile kofia ambayo mfalme wa Misri ambao wanafahamika kwa majina ya Farao walikuwa wanavaa ile kofia, lakini hapa katika paji la uso ina sura, ina sanamu ndogo ya nyoka aliyetokeza mbele hivi. Ile ilikuwa ni picha katika ulimwengu wa roho ya kwamba utawala wa kifarao, maana yake yule mfalme anafanya kazi zake kwa kufuata maelekezo yanayotoka katika ulimwengu wa roho yaliyotengenezwa na kuratibiwa na roho ya joka. Na ni roho ile ile ambayo ilikuwa inatenda kazi katika kitabu cha Ufunuo pale ambapo yule mwanamke alikuwa anataka kuzaa na lile joka likatokea. Ndiyo roho hiyo hiyo iliyomsukumiza Farao aende atangaze, atoe decree ya kwamba katika nchi yangu mtoto yeyote wa kiume atakayezaliwa hakikisha anauawa. Hiyo ilikuwa ni roho ya joka. Maandiko hayatuambii ya kwamba Farao alikuwa anaenda kutoa mimba zilizokuwa kwenye matumbo ya wanawake. Hiyo haikuwa mission yake, haukuwa wito wake. Wito wake ulikuwa ni kwenda kuwawahi watoto ambao tayari wameshatoka katika matumbo ya mama zao. Kwa hiyo roho ya joka ilikuwa ikitenda kazi kwa Farao. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, roho ya joka ilikuwa ikitenda kazi pia kwa mfalme Herode. Kipindi ambacho Yesu amezaliwa, ilitokea pia decree ya kuua watoto wote wa kiume. Ni kitu gani ambacho shetani alikuwa anakitafuta? Alikuwa hayuko interested na matumbo yaliyokuwa na ujauzito. Alikuwa yuko interested na watoto ambao tayari walishaachiliwa kutoka katika matumbo ya mama zao. Bwana asifiwe. Sasa hii roho ya joka ni roho ambayo pia inapita na kuingia kwa wana familia, inaingia kwa wana ukoo, inaingia kwa ndugu, inaingia kwa jamaa, inaingia kwa marafiki wote wanaomzunguka huyu mwanamke ambaye ni mzazi, wanaomzunguka huyu mwanamke ambaye tayari ameshajifungua mtoto wake. Kwa sababu ni roho inatafuta mtu yoyote aliye tayari, inatafuta mwili wowote ulio tayari, inafanya kazi hiyo. Na lengo lake ni moja tu, ni kwenda kuua, ni kwenda kuharibu na kwenda kumeza. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyezaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke anakutana na vita hii ya joka. Na kwa sababu hiyo, vita ya joka ni vita ya kwangu, ni vita ya kwako, ni vita yetu sote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ni aina ya vita ambayo haipigani tu hewani. Ni vita ambayo inaelekezwa moja kwa moja katika target. Ni vita ambayo inaelekezwa moja kwa moja katika siku ambayo nilikwambia ndani yake katika ulimwengu wa roho imebebeshwa tumbo la uzazi lenye uwezo wa kubeba mimba, lenye uwezo wa kuzaa, na hicho kilichozaliwa kilete matokeo, na hayo matokeo sasa ndiyo yaanze kufuatilia maisha ya yule mtoto miaka yake yote, kipindi chake chote ambacho atakuwepo hapa duniani. Lakini sasa ili tuweze kuishinda hii vita, ili tuweze kuibuka vinara katika hii vita, ni muhimu sana, ni muhimu sana tujue kwa nini shetani ana target kwenye siku. Kwa nini shetani anailenga siku ya kuzaliwa? Ni lazima hii siku ya kuzaliwa imebeba kitu kikubwa sana ambacho ulimwengu wa roho inapoitizama hiyo siku inajua kwenye siku hii tunaweza tukafanya 1, 2 na 3 na kikafanikiwa. Kwenye siku hii tunaweza tukaachilia mpango, tunaweza tukaachilia maono, tunaweza tukaachilia uteka, na huu uteka ukaja ukafanikiwa na kuleta matokeo mabaya katika maisha ya mtu. Lazima kuna sababu, na ndio maana nimekuwa nikikushirikisha mambo ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu siku yako ya kuzaliwa. Na jambo la kwanza, siku ya kuzaliwa ndiyo inayotengeneza mfumo wa maisha. Na huo mfumo wa maisha unatengenezwa baada ya kuzaliwa. Maana yake inazaa mfumo wa maisha ambao utaendelea kukufuatilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na jambo la pili nilikwambia, siku ya kuzaliwa kwako ni siku ambayo inaweza ikalaaniwa. Sasa leo nataka nikupe jambo la tatu unalopaswa kulifahamu. Jambo la tatu ni hili: siku ya kuzaliwa Inaweza ikatiwa giza. Siku ya kuzaliwa inaweza ikatiwa giza. Emsema siku ya kuzaliwa inaweza ikatiwa giza. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Ayubu sura ya 3 mstari wa 3 nitasoma mpaka mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Huyu ni Ayubu, anatamka giza, anatoa tamko, lakini hilo tamko analielekeza moja kwa moja kwenye siku aliyozaliwa. Sasa kumbuka mahali tunakotoka. Siku ina tumbo la uzazi. Kwa hiyo anaposema siku niliyozaliwa iwe giza, maana yake katika ulimwengu wa roho, ile siku ambayo Ayubu alitoka kwenye tumbo la mama yake tayari ikasikia ule ujumbe. Ilipousikia ule ujumbe, ikaupokea kama mbegu, ikaupeleka moja kwa moja katika tumbo lake la uzazi. Bwana asifiwe. Kama siku ya kuzaliwa inaweza ikatiwa giza, lengo lake ni nini? Yako mambo mengi sana ambayo shetani anayalenga. Nataka nikutajie tu mambo kadhaa. Lengo la shetani kuachilia giza katika siku ya kuzaliwa ya mtu ni kufanya maisha ya mtu yawe magumu. Maana yake maisha yasiyokuwa na kibali, yawe ni maisha yaliyojaa mateso. Na kuna watu wengi sana sana ambao wanateseka kwa sababu siku, tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa kwao ulikuwa umetiwa giza. Kwa hiyo wanajaribu kupambana, wanajaribu kupiga hatua, lakini hawasogei. Wanajikuta wanaanguka kiuchumi, wanaanguka kifamilia, wanaanguka kama ukoo, wanaanguka kiafya. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kuzaliwa imetiwa giza. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma katika maandiko, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, unaona maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba kulikuwa na giza, lakini huoni mahali popote Mungu akitengeneza au akiumba giza. Lakini ukifuatilia katika maandiko maeneo kadha wa kadha, unaona giza likijitokeza katika sura tofauti tofauti. Kwa mfano, giza linatokea kama sehemu ya adhabu. Kipindi kile Mungu anamtumia mtumishi wake Musa kuachilia adhabu kwa miungu ya Misri ipate kupiga goti kwa Mungu aliye hai. Moja kati ya adhabu iliyotolewa na Mungu kupitia mkono wa Musa ilikuwa ni giza lililoenda kuikamata ile nchi. Kwa hiyo giza lilitokea kama sehemu ya adhabu. Na unaipata hii kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Bwana asifiwe. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 35 mstari wa 6, unaona maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba njia zao ziwe na giza, lakini pia ziwe na utelezi. Kitu gani kilikuwa kinatokea? Ilikuwa ni sehemu ya adhabu katika ulimwengu wa roho. Ilikuwa ni sehemu ya adhabu ya kuwapiga adui. Lakini pia giza linasimama katika sura ya kuonyesha ya kwamba hilo eneo lenye giza ni eneo ambalo lina utawala wa nguvu za giza, au ni eneo ambalo shetani ameweka kiti chake, au ni eneo ambalo shetani ameweka utawala wake. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, maandiko yanatuambia juu ya jambo hili. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa inapokuwa imetamkiwa giza, uwe na uhakika ndani yake zitaanza kufuata adhabu, ndani yake yataanza kufuata mapigo, ndani yake yataanza kufuata matukio ambayo yatakuwa yanatesa na kuumiza, yanatesa na kuumiza, yanatesa na kuumiza na kuharibu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa yako mambo kadha wa kadha ambayo nimesha kushirikisha yanayosababisha giza liende katika siku ya kuzaliwa. Na jambo la kwanza nilikwambia kuna maneno ya kutamkwa au laana za kutamkwa kwa maneno zinaenda kuweka giza katika siku ya kuzaliwa kwa mtu. Lakini pia jambo la pili nikakwambia kuna matendo ya kikabila, matendo ya kifamilia, matendo ya kiukoo, matendo ya kimila ambayo hayaendi sawasawa na mpango na makusudi ya Mungu, yanaenda kuachilia giza katika siku ya kuzaliwa. Sasa leo Nataka nikupe jambo la tatu linaloweza kupeleka giza au kusababisha giza katika siku ya kuzaliwa. Na jambo hilo ni hili, ni mikono. Msema mikono. Bwana asifiwe. Mtoto anapotoka katika tumbo la mama yake, naomba niliseme hili kwa unyenyekevu, mikono ya kwanza kumbeba sio mikono ya mama yake, lakini ni mikono ya wale waliokuwa wakitumika kumsaidia ili aweze kuzaa yule mtoto salama. Ndio mikono ya kwanza kumshika yule mtoto. Sasa unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu na uwe na amani. Roho ya joka tuliyoisoma katika Ufunuo 12 ni roho ambayo haichaguagi tu pa kwenda hewani, huwa inapita katika yale maeneo ambayo ni nyeti sana. Na kati ya watu ambao roho ya joka inaenda inakaa na kutenda kazi ndani yao ni wakunga. Kama unanisikiliza kwa njia ya mtandao wa YouTube au kwa njia ya WhatsApp, na wewe ni mkunga, uwe na amani, kwa sababu wako wakunga wazuri. Na maandiko yanatueleza habari hii, yanatueleza ukisoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 11, maandiko yanatupa habari ya mwanamke anaitwa Shifra na Pua. Hawa ni watu au ni wakunga ambao walipewa maelekezo na kiti cha mfalme Farao, kinachopokea maelekezo yaliyoratibiwa na roho ya joka. Na yale maelekezo yalikuja yakisema hivi: mnapokuwa mnazalisha, akitokea mtoto wa kiume ua. Kilichokuwa kinatumika kuua ni mikono yao. Kwa hiyo walikuwa wanawasuffocate wale watoto, wanawanyonga wale watoto kuhakikisha hawapati nafasi ya kuishi mara tu baada ya kutoka kwa mama zao, kwenye matumbo ya mama zao. Sasa huyu Shifra na Pua walikuwa ni wakunga ambao maandiko yanatuambia walikuwa na hofu ya Mungu. Maana yake pamoja na kwamba shetani anaweza akatumia wakunga wake ili kuua watoto wanaotoka katika matumbo ya wanawake, Mungu bado amejisazia wakunga waliokuwa na hofu ya Mungu. Mungu amejisazia wakunga ambao wanamjua Mungu na wanataka kulinda cha Bwana. Kwa hiyo kama unasikia ujumbe huu mahali popote na unajua kazi yako ni mkunga na haya mambo huyafanyi mambo mabaya, uwe na amani kabisa ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Wako wakunga ambao shetani anawatumia kwa ajili ya kuua watoto wanaotoka katika matumbo ya mama zao. Sasa hichi kifo ambacho kinaachiliwa na roho ya joka, kinachotekelezwa kwa mikono ya wakunga, ni kifo cha aina mbili. Kwanza ni kifo cha mwili huu wa nyama. Maana yake yule mkunga anapompokea yule mtoto, ile mikono yake tayari inakuwa imepokea uwezesho, imewezeshwa na ulimwengu wa giza, imewezeshwa na roho ya joka ili kwenda kumuua yule mtoto. Hiyo ni namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, ile mikono ya wale wakunga ambao wamepokea maelekezo kutoka kwa joka inaenda kuua na kuiba vile vitu ambavyo yule mtoto ametoka navyo kutoka mbinguni. Kwa mfano, kuiba nyota ambayo yule mtoto amekuja nayo, kuchukua ile nuru na kumwekea giza katika maisha yake. Na haya ni matukio ambayo yanatokea sana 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 katika mahospitali kila leo. Si kila kifo cha mtoto ni kifo cha kawaida. Kuna vifo vingine vya watoto wachanga wanaokuwa wanatoka kwenye matumbo ya mama zao. Ni vifo vilivyopangiliwa kabisa, ni vifo vya kutengeneza, lakini vimetoka kwenye mikono iliyompokea mtoto kwa mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Nikurudisha kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu anasema hivi, siku yangu ya kuzaliwa iwe na giza. Sasa ziko dalili kadha wa kadha zinazoonyesha ya kwamba kuna giza limeachiliwa katika siku ya kuzaliwa ya mtu. Ngoja nikupe chache alafu tumshukuru Mungu. Ziko nyingi lakini nakupa chache, nyingine nitamalizia kesho Mungu akitupa neema. Bwana asifiwe. Dalili ya kwanza ni ile hali ya kutozaa. Hali ya kutozaa. Weka kwenye mabano kama unaandika, andika kutoongezeka. Ni ile hali ya kutozaa, kwenye mabano kutoongezeka. Kisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 7, maandiko anasema hivi, tazama usiku huo, maana yake usiku ambao alizaliwa au alitoka kwenye tumbo la mama yake. Anasema hivi, usiku huo na uwe tasa, na uwe tasa. Maandiko yanasema Hapata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Lakini Ayubu anatoa decree katika ulimwengu wa roho. Anasema ile siku ambayo mimi nilitoka kwenye tumbo la mama yangu, haijalishi kwamba hiyo siku inalo tumbo lake la uzazi, ninachojua ninasema hiyo siku hiyo iwe tasa. Maana yake aliiondolea siku yake ya kuzaliwa uwezo wa kuzaa. Maana yake uwezo wa kuongezeka, the power to multiply. Aliua kwa kutumia kinywa chake. Sasa uwezo wa kuzaa katika mwili huu wa nyama, lakini pia uwezo wa kuzaa katika kazi za mikono, uwezo wa kuzaa katika miradi. Unafanya mambo yako, lakini kwa kweli hayasogei. Unafanya vitu vyako, una mipango mizuri, inaenda inafika mahali inaanza kusuasua, inasuasua, inasuasua, baada ya muda inaanguka, inakufa. Unajaribu kufuga, mifugo inakufa. Unajaribu kulima, mashamba hayazai. Kuna nguvu ambayo imeachiliwa inayotengeneza hayo mambo yaweze kutokea, na hilo ni giza lililoachiliwa katika siku ya kuzaliwa. Sasa kwa sababu haikushughulikiwa katika maombi, itaendelea tu kutokea. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wana matatizo ya matumbo ya uzazi kwa sababu kila akizaa mtoto yule mtoto anakufa, au ashiki mimba kabisa, apati kabisa ujauzito. Akienda hospitali kila kitu kimekaa sawa na madaktari wanashangaa. Mojawapo ya sababu, kuna giza lilishaachiliwa katika siku yake ya kuzaliwa. Bwana asifiwe. Na kwa sababu shetani ni muongo na ni baba wa uongo, anazidi kuwawekea uteka watu kwa kutokufahamu. Mtu huyu huyu ambaye ana shida ya kutokuzaa kwenye biashara, mtu huyu huyu ambaye ana shida ya kutokuzaa kwenye tumbo lake la uzazi la kawaida, ndiyo mtu huyo huyo ikifika tarehe, ikifika na mwezi wa kumbukizi ya kuzaliwa kwake, bado anasherehekea kwa pombe. Maana yake anaendelea kusiliba giza kwenye ile siku yake ya kuzaliwa, anaendelea kuachilia giza kwenye ile siku yake ya kuzaliwa, anaendelea kuachilia uteka kwenye siku yake ya kuzaliwa. Kwa lugha nyingine, anaendelea kumwezesha shetani na mapepo yake na majini yake kuendelea kuishikilia siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama alikuwa anatakiwa azae, hatazaa. Kama alikuwa anatakiwa azae kwenye biashara, hazitazaa. Kama alikuwa anatakiwa azae kwenye mifugo, mifugo haitazaa. Kwa nini? Anaendelea kuiwezesha ile roho ya giza, maroho yote yale yaliyopandwa katika siku ya kuzaliwa kwake, anaendelea kuya empower ili yaendelee kumkamata, ili yaendelee kumtawala, ili yaendelee kumfunga kwa kutokufahamu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Simama kwa miguu yako. Kandirishatarabakos. Tutaendelea kesho. Mandirishitarabakori mashita karabashindiritarabakori masita. Ninaomba weka mkono kwenye tumbo. Weka tu mkono kwenye tumbo, usiogope. Weka tu mkono kwenye tumbo. Rapakori mashindiri ya karabasika. Baba wa rehema, tumeshika matumbo yetu kama ishara, kama tu ishara. Mungu, tunakuamini. Wewe ni Mungu unayejua kufanya njia. Tunashika haya matumbo yetu kama ishara ya kugusa matumbo ya siku tuliyoingia duniani kutoka kwenye matumbo ya mama zetu. Katika jina la Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye haya matumbo. Rima shindiri karabashata. Tunatengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho ya kupokea ushindi, ya kupokea nuru, ya kupokea nuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo, wewe uliye ndani yetu, wewe ni nuru, wewe ni nuru. Mahali upo giza halipo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama tunavyoshika matumbo yetu, tunaachilia nuru yako iangaze. Nuru yako iangaze kwenye tarehe, iangaze kwenye mwezi, iangaze kwenye mwaka, iangaze kwenye siku ambayo ina tumbo la uzazi la kuzaliwa kwetu. Katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, tunakuita, tunakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia nuru yako Achilia nuru yako kwenye matumbo haya. Achilia nuru yako kwenye tumbo la siku la kuzaliwa kwa mama huyu. Achilia nuru yako kwenye tumbo la siku la kuzaliwa kwa baba huyu. Achilia nuru yako kwenye tumbo la siku la kuzaliwa kwa kijana huyu. Achilia nuru yako iangaze katika tumbo la siku la dada huyu, la mtoto huyo, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante kwa kutengeneza njia. Asante kwa kutengeneza njia ya ushindi, ili tutakapoanza kuomba tunavuka. Tutakapoanza kuomba tunavuka. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.